SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Ndugu waandishi wa habari, nitapenda kusema kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana au vitu viwili. Nitapenda kusema, siwezi kusema kwamba nashukuru kwanza au nasema kitu gani. Nasema kwamba kuna kitu ambacho kinatokea siku za misiba. Siku za misiba, kama msanii akifa, kuna watu wanajitokeza wanaongea mengi sana. Wanaongea mengi sana. Katika yale mengi kujikuza na kujisifu. Kwa hiyo mimi kama mimi nilichukua dayari yangu nikaandika, nikamtumia mke wangu ambaye nilishamwacha, ni mwanamke wa Kihindi, tumeachana miaka mingi sana, nimezaa naye watoto wawili. Nikamwandikia, alafu nikaandika nikasema hivi: naomba uamini, naomba uamini, siku nikifa na utatumia maneno haya kuyaongea hata kama waandishi wakija, na huenda kuna watu watalia au wataanguka, kwa sababu haijawahi kutokea hapa nyumbani Tanzania mtu akatamka kauli hii kwamba siku nikifa kuna watu watakuja watajisifu sana na kuongea mengi sana na kunisifu kuongelea wazifa wangu nilichokifanya katika nchi hii, na kujisifu kwa vitu vingi sana, lakini mimi nitakuwa nalia na kusikitika nikiwa ndani ya jeneza. Mmefata nini hapa? Kwa nini wakati niko hai hamkuweza kunifuata? Nikaandika, wawe waandishi wa habari, iwe serikali yetu au viongozi wa serikali yetu, hicho kitu mimi nakiandika kinatoka moyoni kwangu. Na ni kwa nini niliongea hayo? Nilikuwa msanii wa kwanza nchini kwangu Tanzania wa Bongo Movie kufanya show za filamu nchi ya nje kupitia filamu yangu ya Saladini. Na kila nchi nilikuwa nikienda naambiwa wewe ni wa kwanza kufika hapa. Baada ya miaka 6 nikasikia naangalia TV, ilikuwa TBC, nasikia wanasema Ray na Kanumba ni wasanii wa kwanza kwenda Kongo. Wakati mimi nimetoka kule, baada ya miaka 3 nimekaa na Steps na muonesha kitu nilichokifanya kule, watu walivyojaa hivi. Akaniuliza, kumbe nikiwapeleka Ray na Kanumba itakuwaje? Nimekwenda kule ajulikani Ray, ajulikani Kanumba. Niliitwa na waandishi wa habari, nikaitwa na mkuu wa majeshi, nilikaribishwa jeshini. Nikasema hivi, mlichonifanyia hapa kwa siku ya leo nyumbani Tanzania haijawahi kutokea. Na kama nasema uongo ulizeni. Tayari ninakaribishwa kwa waziri. Nikasema mkoa naotoka mimi hata mkuu wa mkoa hajui thamani yangu, lakini wananchi wanajua thamani yangu. Yaani wananchi ukiwauliza Jully Tax ni nani, Saladini ni nini, wanajua. Nikasema waandishi wa kanda ya Ziwa wote hawana wanachokijua kuhusu mimi, wanabaki na vitu katika moyo wao. Leo hii mimi nimehamia Dar es Salaam. Nikiwa Dar es Salaam nina miaka 5. Katika miaka 5 nikasema nitafanya kitu nijulikane hapa. Lakini wasanii wenzangu wananifahamu vizuri na tunawasiliana. Lakini nikatambua kwamba serikali haitambui mchango wangu. Nimesimamisha bendera ya nyumbani hapa nchi za nje kupitia filamu yangu ya Saladini. Sasa kupitia hilo sikutegemea kabisa kama kijana huyu atafanya hilo ambalo amelifanya.
Sini yake aliyocheza kwenye picha ya Saladini ndio ilikuwa inaongelewa na kila mtu. Saladini kamkata mtu mguu. Kila anapokwenda hayo maajabu naulizwa. Nikifika naambiwa hivi, bwana, tunataka kujua elimu yako. Tunataka kujua elimu yako. Nikasema, nasema hiyo siri yangu. Hiyo siri yangu. Wakajua mimi nina elimu ya juu sana. Nikamwambia Tanzania katika watu 10 au washabiki 10, ukiambia tu Saladini nini, labda ajui mmoja au wawili. Sasa kwa kifupi niseme tu kwamba nina wasanii wengi kuanzia Bongo Flava ambaye nimewapika mwenyewe na kwenye muziki. Wengine wanafahamika na Baraka Da Prince, akina Ichibaba. Lakini nikimsikia msanii anachukua tuzo au anafanya interview asemi. Nilikuwa naongea na ndugu yangu Mshindo pale, akasema huu ni mwanga wa kwanza umeanza, hata Gabo kapata kitu fulani. Tulikuwa tunaongea naye kule. Hii mwanzo wengi wataendelea kukumbuka tulikotoka, ndio sanaa yetu itakuja kurudi kama zamani na itakuwa na nguvu sana. Mimi nililia sana pale tulikuwa tumekaa na Mshindo. Kwa hiyo napenda kusema sanaa yetu sasa hivi viongozi wanasema imepotea, lakini tumeipoteza sisi, tumesahau kule tulikotoka. Hicho. Na nasema hapa, namaliza kusema tu kwamba kila nilichoweza kukiandika ninaenda kukifuta, kwa sababu tayari kimetokea kabla hata sijafa, kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kanisimamisha hivi au kunipa zawadi yoyote. Nisiongei mengi sana, naomba tuandishi wa habari mfikishe huo ujumbe. Huenda siku mimi nakufa mngeona mafuriko ya watu. Nchi za nje zinatambua sana nimefanya nini. Saladini ilikuwa movie ya kwanza Magic Africa kuanza kurushwa Kitanzania. Wananiambia kabisa wao. Na nilikuwa mtu wa kwanza kuitwa kufanya miti na waandishi wa habari South Africa. Nikasema ili nyumbani hawatambui hichi kitu na wala hawajawahi kuniita. Mimi nimalizie tu hapo, sina mengi ya kuongea.
Asante sana director. Wataongea watu wawili tu kwa sasa hivi.